Leo ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2023. Sasa tumetimiza miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano huu uliasisiwa na wazee wetu wa Kongo kabisa ambao walikuwa na maono ya dhati na malengo ya dhati kabisa ya kuweza kuisaidia nchi zetu hizi mbili, yani Zanzibar na Tanganyika. Walipoungana wakatengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa tumeungana na serikali, tumeungana na Chama cha Mapinduzi kuweza kuiadhimisha siku hii ya kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumeshiriki leo kwa kufanya usafi, kusafisha eneo pendwa kabisa, eneo ambalo linakwenda kujengwa shule ya msingi Maji ya Shamba. Shule ya msingi hii inajengwa baada ya shule ya msingi ya mwanzo kuwa imeelemewa na wanafunzi. Kwa hiyo serikali inayoongozwa na jemedari bingwa kabisa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta fedha nyingi sana katika wilaya yetu ya Kondoa, katika jimbo letu la Kondoa mjini, katika kata yetu ya Kondoa mjini. Hapa leo hii tumeletewa pesa nyingi za kutosha za kuweza kujenga shule hiyo ya msingi. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumejitoa kwa nguvu zetu kuweza kusaidia kufanya kazi hizi za kimaendeleo ili kufanya fedha za Mama Samia Suluhu Hassan ziweze kutumika vizuri. Kama unavyofahamu, Mama Samia Suluhu Hassan anasema yeye anawaleteeni pesa, nyie changieni 20% ya pesa inayokuja. Kwa hiyo 20% ambayo inachangiwa na vijana, inachangiwa na wananchi, sisi pia Umoja wa Vijana tumeshiriki kuweza kuchangia 20% hiyo. Lakini lengo kubwa ni kuadhimisha muungano huu na kuwafundisha pia vijana wetu wafahamu kwamba muungano huu una maslahi mapana kabisa, unatuhimiza sisi kufanya kazi, kushirikiana na kupendana. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa tunapenda kumwahidi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mama Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa vijana taifa Comrade Mohamed Ali Mohamed Kawaida kwamba tutaendelea kuuenzi muungano huu kwa kufanya kazi kwa kubidii, kwa kupendana na kwa kuinuana pamoja na kusemeana vizuri sisi kama vijana, ili tuweze kufikia malengo yaliyoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, malengo yaliyoasisiwa na Mheshimiwa Abeid Amani Karume kutoka Zanzibar. Sisi kama Tanzania tunasema kazi iendelee. Asanteni sana.